J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Inafanana na unjano ile gold. Maana ungesema hivyo bwana ingekuwa inafanana fanana. Hii ya ligi yenyewe ilikuwa tayari ishaanza kuondoka kwenye uhalisia, ile afadhali. Kama hiyo unavyosema wewe Shebi unaweza kaita. Umeona bwana? Sio ile, ile ni gold. Ile ni watu wawili tofauti. Kwani hujamsikia Zaka Zakazi? Anaambia da, baada ya kuwapiga chuma moja, mmechanganyikiwa na jezi yetu mnavaa. Kwa hiyo mwanangu Azamu jamani, wasaidieni hao ndugu zenu. Waombeeni dua warudi kwenye hali yao ya kawaida. Chuma moja tu wanatoa jezi yenu. Na wasiwasi msimu ujao jezi ya nyuki itatoka. Wale Tabora, jezi yao pia naye vile vile watu wataitoa. Kama wametoa ya Azamu, ya Tabora inasubiri nini? Jamaa wana hali mbaya. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa wananchi, sisi tunapenda football. Kuna sometime tunazungumzia ushabiki, kukandiana, kuna sehemu tunakaa tukae tuzungumze uhalisia. Kwenye hili viongozi wenu wamefeli. Msiwe mnasherekea kwa sababu nimeona wale kindakindaki wote watu hawajui. Wale mashabiki kindakindaki wengi wao wale wanakuwa bega kwa bega na viongozi. Hawawezi kusema ukweli. Si umenielewa? Kwa hiyo mashabiki wanawafuata wale kama kioo cha jamii, ndio wako mbele kule. Lakini wale wanawapoteza. Yaani wale wako mbele kivuli. Wale wapo kule kwa ajili ya viongozi tu, sio kwa ajili yenu. Kwa hiyo naomba mashabiki wenye uelewa uliokuwa sawa sawa, kaeni mkijua timu yenu inaelekea baharini. Kwa hiyo kabla haijafika baharini, mshindwe mkule mkaenda kule kuogelea, wengine hamjui. Sawa eh? Tusije tukaja kuwaokoa na maboya kule. Mapema kazeni hizo jezi msinunue. Ili kumkomesha kwamba hizo sio jezi zetu, hizo jezi msinunue. Alafu tuone yeye hela ataipata wapi ya kurudisha kutengeneza hizo jezi. Yule ni kututoa kwenye uhalisia wetu. Leo hii viongozi wa Simba sasa watokee sasa. Jezi yetu sio ya away inajulikana nyeupe. Watokee sasa tutengeze jezi ya blue ndio iwe jezi ya away. Sasa tuvai. Sababu Blue ni ya dharura.
Si mnayo?
Wewe ushaona hii Simba wanaitumia kwenye mechi zao hizi home and away. Hii inatumika kwa dharura. Ina maana kama ikikutana timu zile jezi zako zote ulizokuwa nazo zile rangi mbili zimekutana nao wanazo. Maana yake ndio unatumia ile jezi ambayo ya dharura. Kama wao wananchi jezi yao dharura si nyeusi. Sasa ile gold ya dharura. Kwa hiyo wao wameondolewa kwenye uhalisia. Umeona? Simba wenzao hata sasa hivi unaona Simba inafanya vizuri msimu huu. Bila kelele zetu. Sawa? Simba hii usingeiona. Bila sisi kusimama kupaza sauti. Hii furaha unaiona Simba saizi wanaipata usingeiona. Kwa sababu tumeona viongozi wetu kuna sehemu walikuwa wanatukosea, tumesimama tumewaambia kweli na wao ni wanadamu. Wanajua kweli kuna sehemu wameteleza, wamekiri. Usajili unauona, kazi unaiona, wanashirikiana na wanachama. Simba ndio hii hapa imekaa kwenye reli. Sawa eh? Inatembea saizi. Yaani kama ni treni mpya SGR. Dakika 10 tu tuko Morogoro. Lakini wao saizi wapo kwenye guta. Bora hata ungekuwa kwenye lori. Unaweza kutembea masaa 8 ukafika Dodoma. Wao wako kwenye guta. Sasa jiulize guta mpaka kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Chalinze linatumia masaa mangapi? Siku mbili hujafika Chalinze. Kwa hiyo nawaona wanaenda kupotea zaidi. Kwa hiyo nawashauri wabadilike, wawe na misimamo. Lakini wakiwa wale jumbe ndio kila wanachoambiwa wao sawa tu. Washafeli. Sababu wamekubali wanachama kununuliwa. Wewe mnasajili kadi, lakini kuja kula unaenda kupiga watu watano. Wewe ushawahi kuona wapi hizo kula hizo? Zile kula za maoni. Sasa wale walianzia kule ili kuwakamata, na ndio maana saizi wanaona washawini, sawa? Ndio maana saizi wanaamua kuwabadilisha kwanza kwenye rangi. Nani anaweza kuleta jeuri saizi?
Sasa kutokana na mashabiki wengi kwenye mkutano mkuu ni ngumu kila mwanachama aweze kufika kwenye mkutano, ndio maana anapeleka wawakilishi.
Kwani sisi wengi hatuna? Kwani unafikiri wote wanaenda kwenye mkutano? Kwani hapo kipindi cha nyuma walikuwa na wanachama 10? Si walikuwa wanaenda balo la polisi pale? Unajua kwa nini walikuwa wanaenda pale? Lile hall kubwa. Alafu cha pili wao watu wafujo, ndio maana wanaenda pale. Ukizingua tu unakamatwa unawekwa ndani. Si walikuwa wanakwenda pale? Ustaz Messi. Walikuwa wanaenda Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere tulikuwa tunaenda sisi tu kwa sababu sisi ni wakarimu kwenye taifa hili. Yaani sio watu wa fujo. Ukitaka fujo maka umeianzisha wewe. Lakini wao kwenye mikutano yao hawakugombana kawaida. Wewe unafikiri ile neno nyuma mwiko wamelitoa wapi? Kwenye foleni ile. Kila mtu atake angalie mwenzake nyuma. Yaani kila mtu atakaye mbele. Sasa inawezekana? Ndio lilikotokea lile nyuma mwiko. Kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo mimi nawaomba wabadilike. Ile kanuni ya kuambia kwamba wewe mkukumbi mdogo, ile ni mind game ya kuwachanganya. Wewe umeenda shule unadanganywa unakubali vipi? Uchaguzi wa nchi sasa tunapiga Dar es Salaam tu. Ina mikoa mingapi nchi ya Tanzania? Si unapigwa huko?
Maana ni demokrasia wote huko, maboksi yatapelekwa, usimamizi upo utasimamia, kura zitapigwa na zitahesabiwa, mshindi atapatikana kama kweli wanachama washakuwa wengi. Lakini huwezi kuniambia eti wanachama wakishakuwa wengi waende viongozi tu kwenye tawi wakapige kura. Sijawahi kuona kura za hivyo. Na sijawahi kuona uchaguzi kama ule unaitwa uteuzi. Yani kwenye chama kumsimamisha mtu kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ile ndio kinachotokea. Kwa maana saizi engineer na watu wake wanajua ile jambo washalikamata. Wanafanya kile kinachoendelea. Kwa hiyo tuwaombe tu wale waelewa ambao wanatusikiliza sisi ambao tunaupenda mpira na kuwasaidia. Sababu si hawa ni watani zetu. Kuna sehemu tunawaziaki kwa sababu ya furaha, lakini kuna sehemu tunahitaji twende nchi ya ahadi. Lazima tuwasaidie ili tuwaoneshe njia ya kupita. Viongozi wa klabu ya wananchi sio viongozi sahihi mpaka sasa. Wameenda kinyume na utaratibu. We ile ya bakuli ile haikuwa inadaiwa FIFA. Lakini hii ina hela inadaiwa FIFA. Hivi hata wewe mwenye uelewa wako ulikuwa sawa sawa unaona kuna nini hapa? Kipindi cha bakuli ile mtu anavua kofia yake kama hii uwanjani kule anatembeza. Watu wanaweka bukubuku. Lakini wachezaji walikuwa wanavunjiwa mikataba, hakuna kwenda FIFA. Lakini Yanga hii ambaye inafungwaje? Barua 4 zimedondoka FIFA misimu miwili tu. Barua 4. Wamelipa milioni ngapi? Milioni 800 na hii milioni 216, bilioni 1 na milioni 16. Hivi jiulize, hadi Bwela hii anaitoa wapi? Hii bilioni 1 na milioni 16. Jezi anapata shilingi ngapi? Yaani unapata 20,000 unataka ukalipe faini ya shilingi 500,000. Hiyo biashara unaweza ukaiacha muda wote. Ndio maana saizi anachokifanya Haribu, sawa, anamwambia engineer, badilisha rangi hizo jezi mdogo mdogo, waje kwetu ili tuwahamishe warudi Msimbazi kwa sababu Haribu ni Simba. Kwa hiyo wanawarudisha mdogo mdogo ili warudi Msimbazi liwe tawi letu, limradi Dewji aliendelee kulisaidia ile.
Kwa ndio kodi, kumbe Simba mnapanga mpango huo kwamba kuiharibu Young Africans kwa tawi lenu.
Irudi kwa sababu timu inaonekana inadhalilisha watu kwa sababu viongozi wao mpaka kacha wanavaa. Sasa huwezi kuwa kiongozi mkubwa alafu unavaa kacha. Jiulize kijana wako atavaa nini? Sasa tukaona kwamba kwenye uhalisia tuwatoe huku waje kwenye maadili, ndio tunawatoa mdogo mdogo sasa wanakuja kwenye maadili Msimbazi. Ameona hivi wanavyovifanya vyote, sasa ndio tunaendelea kuwatoa kurudisha Msimbazi ili mradi liwe tawi letu. Kwa sababu sisi haiwezekani tukafanya vizuri sisi, wao walochukua ubingwa mara nyingi kuliko sisi wanapiga mark time. Wewe leo hii kocha kakutoa toka mwaka 98 hujui makundi. Nabi kasifiwa hapa, kina je kugusa makundi katika misimu yake miwili yote alioishi Tanzania. Msimu wa kwanza katolewa na Rivers moja kwa moja. Msimu wa pili kaja katolewa na nani? El Hilal ya Sudani kadondokea shirikisho ndo kacheza finali. Kwa hiyo misimu miwili yote hakuweza kufanikiwa kuingia makundi ya klabu bingwa. Lakini Nabi msimu wake wa kwanza tu makundi, nasema Nabi Gamondi msimu wake wa kwanza tu makundi na kaipeleka timu robo finali, maana ile ni bonus. Sawa, msimu wake huu wa pili anaanza tu timu kaipeleka makundi, maana alikuwa anaelekea kule kule alikoishia. Oh, hafai kwa sababu kafungwa mechi mbili na Nyuki na Azamu aondoke. Ah, huyo mnamleta kafungwa mechi 4 sare 2. Sasa huyo kocha
Kwa wamechukua aliyefungwa mechi mbili, wamemchukua aliyefungwa mechi nne.
mechi 4. Sasa unawaelewa? Ndio maana waomba ndugu zangu Tabora na Azamu, hebu wasameheni hao jamaa, wameshachanganyikiwa, washasahau hata njia kwenda nyumbani kwao. Sijui wamekanyaga kidude gani. Polini sasa kuna kidude kule tunaita kitambala mvinyo. Ukikikanyaga hicho unaweza ukatoka hapa hivi na Morogoro, wakati nyumbani kwako hapa. Bila kukumbuka kwamba mimi huku ninakokwenda sio, vue t-shirt ugeuze ndio utakumbuka kwamba hapa nilipo sio, utarudi ulikotoka. Lakini bila hivyo, ndugu zako atakutafuta sana hata miezi mitatu hawajakuona. Inawezekana akakulia mpaka Itima, hujaonekana.
Wana Simba inaonekana hamkufurahi baada ya Gamondi kuweza kuondoka au mmeenjoy?
Kwa mimi mpenda mpira siwezi kuenjoy. Gamondi katufanya nini? Sisi hatukufungwa na Gamondi.
Gamondi amewakanda mara nne mfululizo.
Sisi hatukufungwa na Gamondi, sisi tumefungwa na Mateja FC. Sawa? Hatukufungwa na Gamondi, tumefungwa na Mateja FC.
Una maana gani kusema Mateja FC?
Mateja kwani wewe hujui? Hivi Teja anawezekana akatoka nyumbani kwake bila kujidunga akapata nguvu kwenda kutafuta ugali? Lazima ajidunge ndio apate nguvu akatafuta ugali. Kwa hiyo sisi tumefungwa na Mateja. Kwani hapa Mateja si tunao kibao? Nasi ndio walogombania je vijola vao jana. Mpaka leo nimekutana nao mtaani kwangu kibao wanafurahia vijola safi sana hivi. Vijola 10,000 10,000 mwanangu. Akida vina mtandio ila vizuri kishezo wanavifurahia Mateja. Sasa ukifikia mpaka Teja anafurahia kijola kuna timu hapo tena. Shughuli zimeshaisha. Kwa hiyo binafsi tuambie tu ndugu zetu wapenda soka, mubadilike. Yaani niliyosema kuna wengine watayaelewa, kuna wengine watanichukulia mimi kama nimekunywa pombe ya chingili. Sawa, ila mtakuja kukumbuka maneno yangu. Maneno ya mzee Magoma na maneno yangu mkiyaunganisha mtapata dude moja kubwa sana ambayo litakuwa faida ya maisha yenu wananchi wote kokote mlipo kwenye nchi hii na waliokuwa nje ya nchi hii. Naamini. Ila kama mtaleta ushabiki zaidi ninachokiongea mkielewi, bakini hivyo hivyo. Lakini kodi yenu sisi tushaipata. Yeah.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, Shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.